Suis là pour t'aimer, chérie. Alo, pokea simu mpenzi baby, alo, nakupenda sana. Alo mama, alo, wapi baby, mapenzi tangu, alo, nakutaka sana. Oh mama, oh mama.
Maze, maze, asante sana, asante sana. Thank you for joining us for another classic episode of the WickedEdition. I'm your host, Dr. Kingori. We have a great show lined up for you. Everybody knows that this week, actually, Baba has never been so close to State House as he was this past Monday. He was just a stone throw away. Now, this past Monday, Kenyans took to the streets and also took the streets to protest the high cost of living. And this was like history repeating itself because Kenyans once again witnessed Tom Mboya akiondolewa. The police did their best to make sure that there was limited access to the CBD and the roads leading to State House were completely blocked. And here's where I think the government was really exposed in terms of wastage of resources. Why do you need all these people if the idea was to block Raila from accessing State House? Why use 1,000 people, 1,000 police officers for work that can be done by one man? Chebukati. Now, a lot of interesting scenes came from Monday's protest. One of my favorite has to be this guy mwenye alishikwa na polisi akiwa na sufuria na mwiko huko Kisumu, alafu akaambia polisi ati hiyo ni password just in case apatane na protesters.
Sijaua mtu.
Relax wewe. Sawa? Tukupeleka Ubunga, sawa?
Mimi nilikuwa nimebeba hii kitu, nimepata pande ili nipate njia ya kuenda nyumbani. Sasa mnanishika, mnanipeleka station.
So hii ilikuwa password ama?
Nilikuwa nimebeba hii ili niende nyumbani, munipeleke mpaka nyumbani.
Haya, sawa. Sawa, tutakupeleka, sawa?
Sasa mnanishika, mnanipeleka.
Well, hii story inakaa jokes, but then we found out that that was actually true. Kuna wasee hawakuwa protesters, lakini kuna place ukipita lazima ungebeba mawe ndio ublend in, usikuwe harassed na wasee wana demonstrate. Just think about that. Imagine ukikutana na mtu kwa giza alafu akutolee kisu akwambie leta kila kitu uko nayo. Alafu ukishampea simu anakwambia, "Ah, relax bro, unajua mi hata sio mwizi. Unajua security imekuwa mbaya sana siku hizi. Hata simu nimekunyang'anya ndio nikikutana na wezi pale mbele niwaambie mimi ni mmoja wao." Can you imagine that? Alafu hapo kwa kubeba mawe kama password, shida inakujia. Shida inakuja mahali umekutana na polisi before ukutane na protesters. Imagine kulala jela juu uko na password ngumu. Ati makarao wamekushika juu uko na password ngumu kucrack. Now worse still, think about this. Uone polisi alafu utupe mawe. Alafu ukienda mbele kidogo ukutane na protesters. So lazima ujitetee. Aki mimi ni mmoja wenu mazi. Ni vile nimesahau password. Na alafu I didn't know how seriously people took stones until I saw this video ya msee akiosha mawe.
Halo? Ai baba yao. Halo? Azimio Tibim! Azimio Tibim! Azimio Ria! Azimio Telala! Azimio Telala! Vijana fire!
As in, mi nilijua uchumi iko vibaya if that's what we have now as precious stones. Now, nimesikia, but nimeambiwa walikuwa wanaziosha so that they can take clean shots. Like, Omera nimepiga pande mawe moja safi. And this was meant to be a peaceful protest. Now, kuna hata video ilitoka before Monday where people were seen actually shopping for stones.
Kinimbao, kinimbao, kinimbao.
Hii video ilifanya nione hata kumbe hata Kisumu ni shamba la mawe. Now, Now this has to be the literal definition of, because think about it, asi walikuwa msee unalipa mawe unarudishiwa mpaka balance. That has to be the literal definition of looking for change through stones. Now, Deputy President Rigathi Gachagua has revealed that following the Monday protest, the country lost 2 billion shillings, to which Azimio team responded, "Now, let's make it 4 billion." Wakaongeza Thursday. Now, former Nairobi Governor Mike Sonko had actually gone to court to stop the Monday protest, and then the court told him to come on Tuesday. That makes this the first time the judiciary is on record wakisema kesi baadaye. Unajua hiyo ni kama kucall msee ati, manze buda manze, nitumie hata 200 manze, nisipokuwa kula kitu nitakufa njaa. Sasa kwambia, cheki buda, wacha tuongee kesho. Sasa hiyo ndio wacha tuongee kesho ya judiciary. You know what wacha tuongee kesho means? Now, a section of Kenyans are still wondering what the end game of the protests is. Wengine wanasema baba anapoteza watu wake. This I think is unfair. Watu wa baba ndio wanapoteza watu. Kama sahi Tom Mboya Street iko Umoja. And the protests are part of Raila and his supporters' journey to Canaan. And to get to Canaan, you must cross the River Jordan. And that's why the police came with the water cannons. But then the protesters pia wanaogopa maji. Manze. In other news, Nakuru town was this week treated to a spectacle of two naked men who climbed a tree to preach before they were forced down like 11 hours later. So basically, despite hiyo maandamano to reduce the cost of living, watu wa Nakuru tu ndio waliona vitu zikishuka. Now, it's interesting that the two gentlemen were also advocating for the rights of the police. I think that's the reason behind them getting naked. Walikuwa wanataka kutetea polisi as commandos. Now, the sad thing about this incident, na hii kitu sijui kwa nini, I don't even know how I feel about this. Like, can you imagine that a crowd gathered kuona wanaume wawili wako uchi juu ya mti? We have a great show lined up for you. We are back on the other end of this short commercial break with one of the finest comedians in Kenya, an international rapper, na mshamba bado ana evolve. Jasper Murume is joining us on the other end of this short commercial break. See you in a bit. Yo, welcome back to the WickedEdition. I'm your host, Dr. Kingori. Leo tuko na guest wa power sana, one of the finest comedians in the country. You love him, you know him from Churchill Show and various other platforms. Jasper Murume is in the house. Karibu sana.
Sana sana, man.
Karibu.
What up, my G? What's happening, man?
Hiyo kitu imekusaidia na nini by the way so far?
Nini?
Hiyo swag.
Hiyo swag.
Unajua, najua wase wa Ucha kwanza unaweza washainia sana na hiyo kitu.
Ah, usitake jua. Usitake jua. Ah.
Umeitumia, umei apply.
Lakini hizi ni vitu za Nairobi. Sijui kama mshai, kwani hamuelewangi, kwani hamjui town?
What do you mean hatujui town?
Hapa hii mbwembwe inaishianga pale Keno. Pale kutoka hapo kuenda hivyo, hiyo unarudi default settings. Sasa unapelekea unani uyoyo Meru. Utachapwa.
Unachapwa juu ya uyoyo.
Unapigwa makofi.
Ah, nice. Manze, what's going on hapa? Yo.
Hata ndio makanga ameniuliza saa hii, wewe ni mwanafunzi mgani uko na mpaka watch na miwani?
Una miss ku grow up? Una regret ku grow up, eh?
Nikamwambia mimi ni cool kid.
Nini imeinspire hii idea ya kurudi back to them days kwa primary schools to be specific?
Ni ati I strongly believe that growing up is a trap. I believe that from time to time I'm forced to grow up so that I pay my rent and do other things, maybe speak to people. Unajua sasa huwezi anza sasa kuingia kwa bank na balloon. Lakini deep down that's what I want to do.
Unaweza taka hiyo. Na inakusaidia like the fact that ukivaa uniform kama hii camouflage, landlord wako ameikuja akakufungua kwambia niitie babako.
Kwanza hii inaweza saidia mtu sana kwanza wakati wa maandamano. Sijui kama uliona mwanafunzi jana ameshikwa mkono hivi na askari. Shida sasa ni uso na ndevu.
Na sasa kama ungekuwa unafanya comedy, ungekuwa unafanya nini sahi?
Ningekuwa nafuga. Ningekuwa mkulima.
Serious. Like that's hiyo ndio kitu ina await msee akiwa Meru boys, like boys kama wewe sahi mwenye hajakuja ku experience Nairobi, akiwa Ocha, the only nini, the scope of vitu anaweza fanya, one of them ni kufuga wanyama.
No. Mi siongelei mtu mwingine. Najiongelelea. Mi nilikuwa napenda farming sana mpaka wa leo. Ni ati na mpaka, lazima bado niifanye.
Kulima. Na bado unafanya farming sahi.
Nilikuwa na nguruwe ikakidnapiwa. Ikachukuliwa, ilichukuliwa.
Msee aliiba.
Ah, Buda ndiye alichukua tu.
Mzae wako.
Nikiwa kampo. Nikiwa kampo nilimwambia nataka laptop. Akaniuliza ni do ngapi? Nikamwambia 31K. Akaniambia niko na 15K hapa. Lakini naona wewe pia uko na nguruwe hapa. Unaona aje? Si nikamwambia uza. Ananiambia sawa nitauza. Hata hakuuza, kumbe alikuwa na 31K. Lakini sasa zikakuwa zake.
Oh, so ali adopt nguruwe yako na alikupiga tax.
Aliziadopt.
Relationship yako na mzae wako yuko aje by the way?
Alinipiga kansa. Iko poa, yeye kwa fan wangu. Unajua sasa yeye pia yeye anakuwa mwalimu na alikuwa ni mwalimu wa English na literature. Na alikuwa bado patron wa madrama madrama, so hizo ndizo vitu zake. Mzae hata ashaiandika columns kwa Nation.
Okay.
So ni msee kizungu mbaya. Ni msee creative sana. Ni msee anaweza kuandikia anything.
Okay. Na amei kufunza?
Tulikuwa tunapitana hivi chwa chwa.
Like as in, na amei kuwa the same school unasomea?
Huko ndio nilienda mahali alikuwa anafundisha.
How's that experience kukuwa shule yenye mzazi wako ni mwalimu?
It was hell. It's not recommendable.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa staff wote wanajua wewe ni mtoto wake. Sasa wanajaribu kukung'aria ndio wanyoroshe kijana ya beshte yake yao.
Really?
Sasa hata ukipigwa kofi anakuambia wewe babako, ye baba. Wewe pia huwezi kuwa tu ile natural, huwezi kuwa wewe.
Hawezi kuwa na tabia mbaya.
Huwezi kuwa na tabia mbaya. Hiyo ndio kitu. Huwezi kuwa na tabia mbaya.
Juu mzae wako mwenyewe pia alikuwa badman ama?
Hapana, alikuwa tu sawa. Alikuwa badman in terms of
Ndio nasema mzae wako, sio badman, alikuwa mnoma, nasema kwa punishment.
alikuwa mnoma, alikuwa hakuwa, hapana, hakuwa, alikuwa tu msee mcool.
Then basi ulikuwa unaogopa nini kama
Aniyo, unajua sasa kama budako ako area tu, venye tu tumesema huwezi kuwa criminal. Hauna hiyo freedom.
ulikuwa unataka kuwa criminal?
Si alienda nikiwa form 3. Kutoka hapo nikakuwa petty criminal.
Mzae wako alipigwa transfer ukiwa form 3. Alafu sasa wewe hapo ndio ukakuwa you got a chance to be yourself.
Kutoka hapo sasa nikatawala. Alienda na deputy pia akaenda, deputy alikuwa hivi. Tukabaki na mwingine.
So, kutawala inamaanisha
Si ni ile sasa mimi ndio niko kila mahali sasa. So kwanza ndiye alikuwa patron wa drama. Sikuwa ingia kwa sababu sitaki tukutane na yeye huko. So, hauwezi elewa.
na okay, nimeelewa.
So nikaingia sasa. By the time I think siku manage kuingia drama, but niliingia music. Siko sure, niliingia music. And then nikaanza biashara pia. Nikiwa high school.
Biashara ukiwa shule.
Nilikuwa nauza ngumu. KDF. Bro, nilibaki nikakuwa tu criminal petty petty. Kushikwa shikwa shati, oh, hiyo sio yako, hujakomb nywele.
Na hiyo ni shule ya Meru huko.
Ulikuwa umelala, ni huko Meru.
Shule ya Meru. Na shule za Meru tuseme kama hiyo kukua, unajua umekuwa mtoi wa Ocha exclusive. What is the dating scene? What's the dating scene like kwa wase?
Hebu sema hivyo tena, kuna ujinga.
As in, we ni kienyeji pure. So what's the dating scene like kwa wase wa high school huko Meru? Ulikuwa na dem, the youngest, the earliest ulikuwa na dem ulikuwa ukiwa
The earliest ni high school, kwa sababu sasa unajua kulingana na culture yetu.
high school. Hiyo ni after mzae wako atoke.
No. Shule yetu ilikuwa boys, so hii ni mambo ya home. Hii ni mambo ya tukifunga.
Ngoja.
Mambo ya wasichana unataka kujua, si ndio?
As in, Nataka okay, endelea.
Mambo ya wasichana. Generally speaking, tukiwa shule, by the time nafika form 3 huko bado ndio nilianza kuongea na tusichana. Before hapo nilikuwa shy shy kidogo.
By the time mzae wako alitoka ndio ulipata confidence ya kuongea. Na by
Si ndio ametoka, niko sababu sasa niko form 3.
hii time ulikuwa usha kuanza kufuga dowry, like ulikuwa na nguruwe hiyo time.
Hapana, hiyo ni after form 4.
Okay.
Hapana, hiyo story ilikuwa tu joke, haikuwa serious hivyo. Anaweza iona niambie nguruwe zako ukujie. Sasa mimi madem ni after class 8. So just sasa hapo kulingana na culture yetu sasa ndio unapigwa ile kitu. Ile kitu.
Ukiwa nini?
Sasa unajua ukishapita hiyo wewe ni mwanaume kivyako kulingana na kwetu. Kwetu sasa kuna hiyo ugangster, mtu akishapitia sasa inabaki wewe hata nyumba yako iko huko. Wewe hata kupelekwa high school inakuwaga maanko zako lazima wa convince babako. Babako anakuwaga shasema wewe unatakaje?
Ushakuwa mwanaume.
Unataka kwenda shule? Kama hutaki pia ni sawa. Jenga pale. Una get?
Like seriously.
Hivyo hiyo ndio culture ya Meru.
There is a population ya wasee ukishamaliza class 8, ukisha so
Wengi, see most of the people, most of my age mates na kurudi hivyo.
it's sort of like education or
So after education kutoka hapo you make your decisions.
Okay.
After the career.
Mna confuse na hii story. Like unasema after hii unapewa choice.
After hii wewe ni sasa ndio kusema.
Education ama
Ukishafanywa hii wewe sasa hata unaweza toka uende.
wewe ndio
Usiwahi rudi.
hata unaweza oa.
Unaweza oa ukishapona. Unaweza kuwa na kierere ya kuoa akumalize.
Usiende haraka sana. Ehe.
Kutoka hapo sasa ni unaingia kampo. Sasa ukiwa high school unaonaga wewe ni mwanaume until ujipate kampo. Bro, maisha ni ngumu. Mimi kwanza nilikuwa na Gikomba, mimi nilikuwa nasomea Zetech program ya JKUAT.
Unakuwa yeah.
Nilikuwa naishi Gikomba kwa sababu sasa classes zilikuwa tao. Maisha ilininyorosha hapo. Hapo maisha ilikuwa serious.
Mbona kila msee wa kampo ulia the same thing?
Maisha we bro. Hapo unaweza kufa. Unaweza dedi.
Ehe.
Unapigianga hadi na mamako, uko sawa? Niko sawa. Unakula? Tunakula huku karibu nishibe.
Ni nini ilikuwa inafanya maisha ikuwe hard specifically? Because almost everyone akona the same story.
Ni ati sasa unajua sasa kama mimi sasa sikuwa place kama KU. Unajua KU sasa is, kuna mess.
Yes.
So kitu kuna mess, kuna hostels.
JKUAT mahali ulikuwa sasa uko in a mess.
Mimi sikuwa JKUAT, nilikuwa program ya JKUAT.
Yes.
Hakuna mess, mimi niko kwa mess.
Ehe.
So kulala ni place yako. Chakula wewe ndio unashughulika. Lakini Gikomba ilinifuga. Bro, Gikomba ilikuwa place poa sana.
Kutoka home kwa hiyo environment ya kukuwa monitored, hiyo freedom ilikuwa affectaje ya kukaa peke yako at that age kwanza?
Wacha tuseme si freedom sana kwa sababu sasa freedom nilikuwa nayo kutoka nikiwa form 1. Shida sasa ni ati hizi vitu nilikuwa napewa free. Una get? Ukiwa pale home hata kama tunasema freedom, bado unaleteangwa bakuli kwa nyumba yako. Una get?
Ah, okay, yeah.
Ukiwa home una bakuli, unashughulikiwa. Meru, mi babangu sijai muona kitchen tangu nikiwa mdogo.
Ujaiona budako kitchen?
So ukiwa mwanaume huko kazi yako ni kushughulikiwa story ya food.
Ujaiona mzae wako kitchen? But wewe
Sijawahi. Oh, hiyo ni mpya, sawa. Sijawahi ona budangu kitchen.
no. Na wewe sahii ukikaa nai ukiwa probably hata umesha marry, right?
Probably.
Yes. Unaendanga kitchen.
Sasa ilibidi, sasa inabidi sasa uanze kujifundisha sasa. So kuna vitu mingi unapata una learn at the same time, kuna vitu tu fulani una learn.
So Nairobi na break.
But uzuri sasa nikiwa mdogo pia madhe alikuwa anatuvuruga vuruga, so mimi nilikuwa sawa kidogo. Nakumbuka nikijifundisha kupika ugali, nikakanda, ikafika mahali nikaona acha tu ikue uji.
Does this change the kind of man you are? The fact that umegrow kwa place yenye ni almost illegal mwanaume kuingia kitchen, alafu unakuja sasa inakuwa lazima uingie kitchen.
Ina changing msee sana, but sasa mimi nilinotice hiyo mapema na nikaamua sitaki, kulingana venye life yangu inaenda na mahali inaelekea, ni vizuri nijifundishe hizi vitu na nikuwe open.
Okay.
But sasa ndio sababu nimekwambia nikifika Keno kurudi hivyo utaniona kitchen.
Ah, so na understand, na understand.
Umeget? Naelewa niko Nairobi
We ukuwa Meru part time ama we ukuwa Meru geographically? Like we ni Meru original kutoka Kenol kurudi huko.
geographically. So Meru ni mtu ataita kadem kwake mara ya kwanza na ako kadem kana expectiwa kupika na kakipata vyombo hapo kaoshe.
Kwani dem anafaa?
Hiyo kitu ina soundingi weird kwanza kwa wasee wa Mount Kenya.
No, wait, wait, kama boys. It's funny that unasema Meru ataita dem kwake day ya kwanza na expect aoshe vyombo. So according to you, in your experience, na atandike kitanda.
Na apike, atandike kitanda na ikiwezekana ashike mimba.
Na according to you, dem anafaa kuoshea mtu vyombo after how long?
Akianza kukaakaa huko kidogo,
So what happens between now and akaakae kidogo ni wewe unaosha?
akianza kujipata huko. Akikama anakuja leo na anaishia leo, mbona tena unaonyesha mtoto wa wenyewe vyombo? Hata ajui kitchen, ajui mahali umeweka vitu zako.
Okay.
Si wewe umkaribishe tu umpikie.
So makosa ni kujua mahali umeweka vitu zako.
Unaweza muonyesha pia. Ndio sababu unaona saa zingine wasee wana date tribe yao. Unaniget? Ndio sababu unaona Wakale wana date Wakale. Ni convenience. Ni convenience. Juu saa ingine hata mnaweza kosana.
Oh, so ni rahisi kukalia mtu anajua nyi ukaliwa, as in ni.
Unajua kama mimi nikipata kakienyeji Kameru kanakuja kama kamezoea kukaliwa nyumbani. So kakikuja si ati kwake ni normal. Actually she is happy to do the service.
Now that brings me to a very interesting thing. Umekaa Mnai, haujakutana na dem wa kutoka Meru, dem amezoea tradition, right?
Ka kwanza kalikuwa kamjaka.
How was that?
Kaliingia kakatoka.
Alitoka kwa nini?
Yeah, yuko huko.
Alikuja ukamwambia aoshe vyombo akasema.
Hapana, hakuna kitu, sikumwambia kitu yoyote. Nilikuwa naelewa. Sikuwa fala. Nilikuwa naelewa. Siwezi anza kukwambia ufanye vitu. Kangekuwa Kameru, ningekaambia inawitita mume utathambia into. Unajua sasa unakaambia na Kimeru. So hiyo ndio convenience naongelelea. Hata mkikozana na Meru kuteta ni rahisi, hata mhitaji kuteta. Unamwambia tu jo kalijo nandi. Sasa mshaelewana.
Oh, so do you actually believe that hiyo story ya culture ya is it actually true that kumarry mse wa tribe yako inakusaidia?
Sasa mhitaji kuteta mingi. Venye tu nimesema inaleta ka convenience. Lakini sasa pia wewe pia kwani unaogopa ka inconvenience tu ka lugha na culture kidogo kidogo? Una get?
Ah, interesting. Hata nimejua mahali hiyo jina ya kutupa lugha ilitoka. Sema ni
Lazima utupe lugha.
na kwa experience yako juu of course.
So I think ina depend sasa na nini ya msee, venye msee anataka.
Juu we ni bad boy pia. We ni bad boy na unasema ulikuwa na experience ya mjaka aliingia akatoka. Ni outside wa Meru, ni watu wa kutoka wapi wengine umeona wako na easy time ya kublend?
Oh, wenye tunaweza elewana nao haraka haraka. Kuna wenye sasa tunafanana kidogo. So kama Wameru na Waluya na Wakisii. Ni kama bado hizo tribe tatu ni kama zinakalia wasichana equally. Hizo zote wasichana wamekaliwa kidogo. Na pia generally speaking hizi community zote, ukipata kienyeji real anaelewa kukaliwa ni kawaida. But sasa pia Wameru unaweza jidanganya, kumbe ni msichana wa Kakoromone town, Meru town. Ai bro, huyo hata atakuchapa. Huyo atakuvuruga mbaya.
Na umesema kuchekesha Wakenya ni ngumu na uko na show yako inakam inasema "When I Grow Up."
Niko na show. Niko na show tarehe 8. This is my first special. Unajua stand up comedian utaka sana kufanya ka special kake angalau akapange vizuri.
Yes.
Hata kama ni kamoja kwa mwaka. So iko Das Bayan Kiambu Road Dasbayani inakuwaga hapo hivyo mahali Kiambu Road inakutania na Northern Bypass. So it's an amazing place. Wewe kwanza unafaa ununue meza. Meza ya wasee watano ni 8K.
Meza ya watu watano. Sawa. Tricky ameshachukua meza yake ama nitafute Tricky tukuje naye?
Mnaweza mtafuta mkuje naye. Naona pia yeye ako na special. Yake ndio before.
Yake ni ya 31st.
So
Unaenda kupigia watu story ya nini?
When I Grow Up, hivyo ndivyo show inaitwa.
Uwe pia uko rapa mnoma sana.
Man.
Unaweza tufungia show na your best verse. Like mistari zako zenye ni matata sana.
Jia jia.
So mtapiga tu clap moja.
Jia jia.
Mnajua ile clap ya hip hop, ile moja twende.
Jia. Jia jia. What's up, niggas? Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kaveve nasonga na mbigi nji. Masure kadhaa mimi ni mbio nji. Cash money baite murume yo.
Kwani ni yoo moja tu?
Yaani hiyo.
Silikuwa fikiria we ni yoyo, we ni yoo moja peke yake.
Kuna zingine mingi. Kila mtu amesema yake, hizo ni mingi sana.
Sawa. Wapi makofi ya Jasper? Asante sana. Follow Jasper Murume kwenye mtandao. Get more details about his show on. Kwanza show yake inaitwa When I Grow Up, iko 8th April maze pale Kiambu Road. Usikose. Make sure ume check out information kwenye Instagram, Twitter na kila mahali. But Twitter inanga washamba. Anyway, wapi makofi ya Jasper once more? Asante sana. Thank you. That's it for the WickedEdition. See you next week. My name is Dr. Kingori.